Oktoba 3 mwaka 2019 hadi Oktoba 12 mwaka 2019, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara ya siku 9 katika mikoa ya Rukwa, Songwe na Katavi. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua miradi mbalimbali. Pia alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi ili kutambua kero zao pamoja na kuwashukuru wananchi kwa kumpigia kura. Katika ziara yake ninakuletea tathmini fupi ya ziara hii iliyofanywa katika mikoa hii mitatu ya Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Najaribu kulinganisha sekta mbalimbali na idadi ya makala zilizoandikwa katika vyombo vya habari hapa Tanzania na duniani kote ambazo zilizungumzia ziara hii ya Mheshimiwa Rais kutoka vyanzo mbalimbali vya habari hapa duniani. Ziara hii iligusa sekta mbalimbali. Kwa mfano, makala nyingi zimeandika katika sekta ya utawala bora. Makala 50 zimeongelea masuala ya utawala bora. Makala 48 zimeongelea masuala ya kilimo. Makala 30 zimeongelea masuala ya sheria. Makala 28 zimeeleza masuala ya elimu na makala 26 zikatoa ufafanuzi na kutoa tathmini juu ya utalii, huku makala 22 zikiongelea uhusiano wa kimataifa Tanzania na nchi nyingine. Makala 22 pia zikaongelea masuala ya uchumi. Tukiangalia kwa umakini, tathmini inaonyesha idadi ya makala kutoka nchi mbalimbali. Jumla ya makala zaidi ya 1229 zimeripotiwa katika vyanzo mbalimbali vya habari duniani kote. Katika mitandao ya kijamii duniani, yani Twitter, Facebook na YouTube, imeongoza kutoa makala nyingi, makala zaidi ya 640. Kwa Tanzania peke yake, katika mitandao hii makala 442 imechapishwa. Huko Marekani makala 40 zimeongelea juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Uingereza makala 25 zimepita katika mitandao ya kijamii na ziliongelea juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika mikoa ya Nyanda ya Juu Kusini mwa Tanzania. Mauritius imeongelea makala 21 katika mitandao ya kijamii. Uchina makala 11 zikaongelea juu ya ziara hii ya Mheshimiwa Rais Nyanda ya Juu Kusini. Huko Canada nako hawakutuacha, wameongelea makala 8 katika ziara hii. Uchina ikaongelea makala 11 katika mitandao ya kijamii ikielezea taarifa za ziara ya Mheshimiwa Rais katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Canada ikaandika makala 8 katika mitandao ya kijamii, Kenya makala 10. Ukweli ni kwamba kuna idadi kubwa ya watu waliofikiwa na machapisho kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Idadi ya waliofikiwa na makala zilizozungumzia ziara ya Mheshimiwa Rais iliyofanyika katika mikoa mitatu ya Nyanda za Juu Kusini katika nchi mbalimbali. Hadi nasoma taarifa hii. Mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na YouTube duniani kote, taarifa hizi za Mheshimiwa Rais kutembelea katika mikoa ya Nyanda ya Juu Kusini, watu milioni 285.09 taarifa hizi zimewafikia. Uingereza watu milioni 173.28 walikuwa wakifuatilia taarifa za Mheshimiwa Rais kutembelea Nyanda ya Juu Kusini. Marekani watu milioni 122.89 walifuatilia taarifa hizi kupitia katika mitandao ya kijamii. Tanzania watu milioni 47.19 walifuatilia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter na YouTube. Mauritius watu milioni 2.95 walifuatilia taarifa hizi. Uchina watu 650,000 hivi walifuatilia taarifa za Mheshimiwa Rais kutembelea katika mikoa ya Nyanda ya Juu Kusini. Ghana watu 180,000 walifuatilia taarifa hizi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, hasa katika mitandao ya kijamii. Ajenda kuu zilizojitokeza kulingana na mikoa hii, kwa mfano Songwe, ajenda ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji pamoja na upanuzi wa huduma za maji katika kata ya Viwawa. Ajenda nyingine ilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 1 mpaka lita milioni 2 hivi, ikafuatiwa na uzinduzi wa kiwanda cha kahawa GDM, uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Isongole, maboresho ya ujenzi wa barabara Mloka hadi Msanda kilomita 130, Isongole hadi Ndemongana kilomita 76, Kakozi hadi Ilonga kilomita 50.1, Mkwajuni hadi Mbalizi kilomita 90 na Galula hadi Itindi kilomita 32.7. Changamoto zilizojitokeza katika ziara hii ni mgogoro wa ardhi Mbeya Saruji na kijiji cha Nanyala. Mgogoro mwingine ni ujenzi wa soko la mazao pamoja na stendi ya magari na kuzorota kwa ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Songwe. Pia kulikuwepo na uhitaji wa chuo cha ufundi VETA ngazi ya mkoa na wilaya. Katika ziara hii suluhisho likawa ni agizo kwa viongozi wa mkoa wafuatilie na kutatua tatizo la mgogoro wa ardhi ndani ya mwezi mmoja. Imeagizwa hekta 50 zikatwe kutoka katika ardhi ya kituo cha utafiti kwa ajili ya ujenzi wa stendi na soko la mazao. Fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 3.3 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoa ambapo tayari umekwisha kuanza. Katika mkoa wa Rukwa, ajenda kuu zilikuwa ni ufunguzi wa mradi wa maji Sumbawanga, ufunguzi wa barabara ya Sumbawanga hadi Tunduma kilomita 223.2 na uzinduzi wa barabara ya Sumbawanga Kanazi kilomita 75 inayounganisha Rukwa na Katavi, ufunguzi wa barabara ya Sumbawanga mpaka Kibaoni na kupatikana kwa gesi ya helium katika mkoa wa Rukwa. Ajenda nyingine ilikuwa ni kiasi cha fedha shilingi bilioni 55.2 zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Rukwa. Hapa kulijitokeza changamoto ya kuchelewa kwa usambazaji wa maji ya mradi uliozinduliwa. Pia kukawepo tatizo la wanafunzi kupata mimba mkoani Rukwa. Mwaka 2018 wanafunzi 229 walipata mimba. Changamoto nyingine ni ujenzi wa soko la Mandela lililoungua tangu mwaka 2016. Changamoto nyingine ikaja ni wananchi kuliwa na mamba na viboko ziwa Rukwa. Katika ziara hii suluhisho katika mkoa wa Rukwa kupitia ajenda hizi ilikuwa ni agizo kwa waziri wa maji na umwagiliaji kupeleka milioni 300 pamoja na kuombea fungu kutoka kwa wadhamini wa muda mrefu EU na serikali ya Ujerumani kwa ajili ya kumalizia usambazaji wa maji. Suluhisho la pili ni viongozi wa dini wakatakiwa kutoa mkazo katika maadili na pia vyombo vya dola kuwachukulia hatua stahiki wahusika. Halikadhalika wazazi kuwafundisha watoto wao maadili. Mheshimiwa Rais aliwarejesha wafanyabiashara katika soko mara moja na kuagiza shilingi milioni 300 ziende kusaidia ujenzi wa soko la Mandela. Suluhisho jingine likawa ni wananchi kuto kujenga pembezoni mwa ziwa na pia elimu ya madhara ya kuishi kando kando ya mto itolewe kwa wananchi. Katika mkoa wa Katavi, ajenda kuu zilikuwa ni ukusanyaji wa dhahabu ukiwa umeongezeka kutoka gramu 129 awali mpaka kilo 38. Reli ya kati Mpanda, mabehewa 268 yamepelekwa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2019 na mpaka tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2019. Mizigo iliyosafirishwa ni zaidi ya kilo 8,000. Makusanyo kwa mizigo hiyo ni milioni 448. Huku ajenda ya tumbaku ikiainisha kilo milioni 7 zimezalishwa na malipo ya kilo milioni 6 tayari yamekwisha kulipwa. Ujenzi wa hospitali ya wilaya katika wilaya mpya Tanganyika. Ajenda nyingine ni halmashauri kutoka Mpanda mjini kuhamia Tanganyika. Ajenda nyingine iliyojadiliwa ni kubadilishwa jina kutoka wilaya ya Mpanda na kuwa wilaya ya Tanganyika. Changamoto kubwa hapa zilikuwa ni wakimbizi kujihusisha na ujambazi wa maliasili katika misitu ya Tongwe, kukauka kwa maji katika hifadhi ya Katavi kunakohatarisha maisha ya viboko. Suluhisho likaja ni viongozi wa ulinzi na usalama wakatakiwa kusimamia swala la wakimbizi na kulipatia ufumbuzi wa kudumu. Aidha, kwa maeneo ambayo yameanza kuwa na amani ni vyema wakimbizi wakarejea nchini mwao. Alikadhalika, uwanja wa ndege utakuwa chini ya jeshi la Tanzania. Mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori nchini TAWA iliagizwa kuchimba bwawa na kujaza maji kwa ajili ya viboko wanaoishi katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Mheshimiwa Rais alimaliza ziara hii tarehe 12 Oktoba mwaka 2019. Hii ni tathmini ndogo ya ziara ya Mheshimiwa Rais iliyofanyika katika mikoa mitatu ya Nyanda za Juu Kusini, na tathmini hii inatokana na vyanzo mbalimbali katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.